Yes, ebana, once again, ladies and gentlemen, I'm back again on the air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe, lakini pia una turn on notification ili tuwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapopandishwa kwenye YouTube channel yetu ya PresenterDax. Leo ninazo album 10 ambazo zimefanya vizuri na kusikilizwa zaidi kwenye platform ya BOOMPLAY mnamo mwezi Septemba 2023, namaanisha mwezi wa 9 mwaka huu wa 2023. Hizi ndo album 10 ambazo zimefanya vizuri kwenye platform ya BOOMPLAY kwa hapa nchini Tanzania. Album namba 1 ni ya kwake Harmonize, Made for Us. Hii ndo albamu ambayo imesikilizwa zaidi, lakini pia imefanya vizuri kwa mwezi uliopita kwenye platform ya BOOMPLAY. So Made for Us ya kwake Harmonize inasimama namba 1 kwenye album 10 ambazo zimefanya vizuri kwenye mtandao wa BOOMPLAY. Album namba 2 ni EP ya mtu mzima Mbosso. EP hiyo inafahamika kama Kane EP. Hii ni EP ambayo inafanya vizuri kinoma noma kwenye platform ya BOOMPLAY na inasimama nafasi ya pili miongoni mwa kazi ambazo zimesikilizwa zaidi kwenye platform ya BOOMPLAY mnamo mwezi Septemba 2023. Albamu namba 3 ni Love Sound Different ya kwake Barnaba Classic. Ni miongoni mwa albamu ambayo humo ndani ilikuwa ina hit nyingi, lakini pia ngoma nyingi zimefanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali. So albamu hiyo inasimama nafasi ya 3 kwenye miongoni mwa albamu ambazo zimefanya vizuri mwezi uliopita kwenye platform ya BOOMPLAY. Albamu namba 4 ni Rule the World ya kwake Ruger, all the way kutokea pale nchini Nigeria. So albamu ya Ruger imeingia kwenye listi ya albamu 10 ambazo zimesikilizwa zaidi ama kufanya vizuri zaidi kwenye platform ya BOOMPLAY kwa hapa nchini Tanzania. Albamu namba 4 ni High School Album ya kwake Harmonize aka Konde Boy, imesimama nafasi ya 4 kuwa miongoni mwa albamu ambazo zimefanya vizuri kwenye mtandao wa BOOMPLAY kwa mwezi uliopita mnamo mwezi Septemba. Albamu namba 5 ni ya kwake Lucky Dube. Albamu hiyo inakwenda kwa jina la The Life and the Times of 50th Birthday Edition. Hii ni miongoni mwa albamu ambayo imefanya vizuri mwezi uliopita kwenye mtandao wa BOOMPLAY hapa nchini Tanzania. Albamu namba 6 ni ya kwake Alikiba, On the One King. Ni miongoni mwa albamu ambayo imefanya vizuri kwenye platform ya BOOMPLAY mnamo mwezi uliopita, na ukiambia utaje miongoni mwa album za Bongo Flava ambazo zilipata mapokezi makubwa na kutoa hit song kama Utu na ku track over kila kona, ni hii album ya On the One King. Still mpaka leo albamu hiyo bado inasikilizwa katika platform ya BOOMPLAY. So albamu hiyo inasimama nafasi ya 6 kati albamu 10 ambazo zimefanya vizuri mwezi uliopita kwenye mtandao wa BOOMPLAY. Albamu ya 7 ni ya kwake Omah Lay. Naweza kuzungumzia albamu ya 7 ni ya Omah Lay. Albamu hiyo inakwenda kwa jina la A Boy Alone. Boy Alone ya kwake Omah Lay ni miongoni mwa albamu ambazo zimefanya makubwa kwenye mtandao wa BOOMPLAY. Albamu nyingine ambayo imefanya vizuri ni albamu ya The Kid You Know. The Kid You Know ya kwake Marioo ni miongoni mwa albamu ambayo imefanya makubwa kwenye mtandao wa BOOMPLAY. Albamu namba 10 ni ya kwake Burna Boy, Love Domain, inaingia kwenye listi ya albamu 10 ambazo zimefanya vizuri katika mtandao wa BOOMPLAY. Albamu namba 1 ni Harmonize, Made for Us. Namba 2 ni Kane EP. Namba 3 ni Love Sound.
Namba 4 ni Rule the World ya kwake Ruger. Namba 5 ni High School ya kwake Harmonize. Namba 6 The Life and the Times of Fifth Birthday Edition ya kwake Lucky Dube. Namba 7 ni Only One King ya Alikiba. Namba 8 ni Boy Alone ya kwake Omah Lay. Namba 9 The Kid You Know ya kwake Marioo. Namba 10 Love Damin ya kwake Burna Boy. Hizo ndo album 10 ambazo zimefanya vizuri mnamo mwezi uliopita kwenye mtandao wa BOOM PLAY kwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia ninao wasanii 10 ambao wamefanya vizuri kwenye mtandao wa BOOM PLAY mwezi uliopita kwa hapa nchini Tanzania. Msanii namba 1 ni Zuchu, namba 2 ni Mbosso Khan, namba 3 ni Ali Kiba, namba 4 ni Jaymelody, namba 5 ni Harmonize, namba 6 ni Diamond Platnumz, namba 7 ni Lone Boy, namba 8 ni Rayvanny, namba 9 Nandy, namba 10 Marioo. Hawa ndo wasanii 10 pia ambao wamefanya vizuri mwezi uliopita kwenye mtandao wa BOOM PLAY. Nitarudia tena hii list. Msanii namba 1 ni Zuchu, anaongoza kwa overall, miongoni mwa msanii ambaye amefanya vizuri zaidi mwezi uliopita katika mtandao wa BOOM PLAY nchini Tanzania. Namba 2 ni Mbosso Khan. Mbosso Khan, Mbosso Mshedede all the way kutokea kwenye record label WCB. Namba 3 ni Ali Kiba, hitmaker wa ngoma ya Utu, hitmaker wa ngoma ya Sumu, lakini pia hitmaker wa ngoma kadha wa kadha ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Namba 4 ni Jaymelody, namba 5 ni Harmonize, namba 6 ni Diamond Platnumz, namba 7 ni Ron Boy, namba 8 ni Rayvanny, namba 9 ni Nandy, namba 10 ni Marioo. Una mtazamo gani kuhusu album 10 ambazo zinafanya vizuri kwa hivi sasa kwenye mtandao wa BOOM PLAY kwa hapa nchini Tanzania kwa mwezi uliopita 2023? Lakini pia una maoni gani kuhusu wasanii hawa 10 ambao wamefanya vizuri kwa mwezi wa 9 mwaka huu 2023 kwenye mtandao wa BOOM PLAY? Dondosha comment yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa PresenterDax. Bye bye, tukutane wakati mwingine kwa mastori mengi zaidi.